Mimi naitwa Thomas Munisi kama nilivyotambulisha, ni makamu mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania. Kwanza kabisa kuhusiana na kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais, mimi sijui hata nizungumze nini, kwa sababu aliyoyafanya Mheshimiwa Rais ni mambo makubwa ya kutisha. Unajua mwanadamu ambao una akili ambazo haziko sawa unaweza kuona ni mambo ya kawaida, lakini aliyoyafanya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu ni mambo makubwa ya kutisha, kwa sababu hasa kwenye sekta yetu ya madini amefanya mageuzi makubwa. Ndugu yangu, unajua sekta ya madini ilikuwa kama vile ni kisiwa cha watu fulani, cha baadhi ya watu tu. Lakini leo tunaona kila siku mawaziri wanapishana, manaibu mawaziri wa Wizara ya Madini wanapishana barabarani kwenda kusikiliza kero za wachimbaji, kwenda kusikiliza matatizo ya wafanyabiashara. Kama juzi tu hapo tulikuwa Dodoma na Mheshimiwa Waziri Biteko, tulikuwa na mwenyekiti wa Tume ya Madini, tunazungumza habari za kanuni ya masoko ya madini.
Kati Mererani tuliona pale ukuta ulijengwa, watu wakaamini utoroshaji na uwizi wa madini ya Tanzanite utakuwa umeishia hapo, lakini miezi kadhaa iliyopita tumesikia Longido amekamata madini. Hii iko vipi?
Ni kweli pale Mererani ukuta umejengwa, na kweli tulimpongeza Mheshimiwa Rais, na pia nitumie nafasi hii tena niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutujengea ukuta pale. Ule ukuta umefanya mambo makubwa. Ule ukuta umefanya mambo makubwa, maana madini yetu, ile biashara kwanza ilikuwa inafanyika kiholela. Wanaingia watu tena kutoka nchi nyingine. Wanatoka watu nchi mbalimbali, wanaingia pale, wananunua madini, wanaondoka. Yaani ilikuwa ni holela, maana panyarodi zilikuwa ni nyingi. Wengine walikuwa wanakuja ni wageni, hata pamiti za kuja nchini kwetu walikuwa hawana. Wanaingia wanafanya ujangili na kadhalika. Lakini kuanzia ule ukuta umejengwa, sasa hivi nidhamu ipo. Ipo nidhamu ya hali ya juu. Na nataka nitumie nafasi hii kama makamu mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania, nimweleze Mheshimiwa Rais na Watanzania, ile pesa aliyotumia pale kujenga ukuta pale hajatupa. Na nataka nimhakikishie tunaendelea kuhamasisha wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi wafanye biashara, walipe kodi wanapokuja hapa kwetu. Haijawahi kutokea nchi yoyote duniani rais afute kodi ya asilimia 23. Haijawahi kutokea, lakini Mheshimiwa Rais amefuta. Sasa heshima pekee tutakayomrudishia Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunapambana iwezekanavyo na watoroshaji. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Doto, tumejipanga kwenye chama chetu cha TAMIDA, iwe usiku iwe mchana, tumeshaunda kamati yetu ya maadili na usalama. Tutahakikisha tunapanga vijana, tutatumia vijana, na uzuri tunataka tuungane sasa hivi, tuungane na brokers ya wadogo wadogo, tuungane pia na wafanyabiashara. Maana yake tutakuwa na network. Mahali popote anapoingia mfanyabiashara, hata kama ananunulia nyumbani kwake, lazima anunue mawe kupitia kwa mabroka. Tutaweka timu ya mabroka ambayo itafuatilia ameingia mgeni saa ngapi, anatoka lini, anapitia Namanga, anapitia Kilimanjaro, anapitia Tanga. Tutafuatilia hata kama anapitia Dar es Salaam, tutafuatilia. Tunaweka network nchi nzima, tutafuatilia mabroka, wataleta information nzuri tu. Kazi yetu kubwa tuhakikishe tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Ndugu yangu, mtu ametufanyia hisani kubwa namna hiyo, alafu mtu aje ambeze tena atoroshe. Kodi imebaki 6% tu, 6% peke yake, alafu mwendawazimu mmoja aje atoroshe, sisi hatutakubaliana naye. Kwambia Tanzania ile hela haijapotea, maana kuna wengine walikuwa wanapita pita huko wakisema wewe ile hela sijui haijapita kwenye bajeti, sijui nini, sijui hela zimefanya kazi za ovyo. Nataka niseme ile sio kazi ya ovyo, ile pesa itarudi na itaenda kufanya kazi zingine. Mheshimiwa Rais, kaa tulia, sisi tunafanya kazi, tumejitolea, tumeamua kuunga mkono na tunatembea pamoja na wewe na tutasimama na wewe hata iwe wapi, tutasimama na tutakutetea ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania.
Na nikushukuru sana ndugu Thomas Munisi kwa kutumia hizi dakika vizuri za JPM. Haya ni mabadiliko ambayo yameonekana kwenye sekta ya madini. Wewe je, kwenye sekta yako yameonekana vipi? Yamegusa vipi maisha yako? Comment hapo chini kistaarabu. Mimi naitwa Korumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.